Barabara lenyewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunganisha baina ya vidole vyake kuonesha umoja na mshikamano baina ya waumini. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu ameendelea katika aya 11 kuwalingania waumini juu ya swala zima la kujiepusha na tabia mbaya ambazo huvunja na kurejesha nyuma heshima ya mtu na hadhi ya jamii katika kutekeleza mambo mbalimbali ya kheri ambayo yana manufaa makubwa kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Miongoni mwa tabia hizo zilizokemewa vikali na Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile kudharauliana, kutukanana, kuitana majina mabaya na kufanyiana kejeli, kwani zote hizo ni tabia za madhalimu. Hayo yamethibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema: ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuqu ba'da aliman waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Yani, enyi mloamini, kundi moja lisidharau kundi jengine, huenda kundi linalodharauliwa likawa bora zaidi kuliko jengine. Wala wanawake wasidharauliane na wala msitukanane, msiitane majina mabaya na ya kejeli, kwani kuitana majina mabaya ni kosa kubwa baada ya mtu kuamini. Na wale wasiotubia na kuacha tabia hizo, basi hao ndio madhalimu wa nafsi zao. Ndugu Waislamu, aya 12 imeendelea kutubainishia tabia mbaya nyingine ambazo hazipaswi kuwepo kabisa katika jamii, zikiwemo kudhaniana mambo mabaya, kuchunguzana, kusemana na kusengenyana. Yote haya yanafananishwa na mtu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Hivyo Qur'ani imetubainishia njia na tiba ya kuondosha tabia mbaya.